العقيدة الصحيحة هي الأصل الذي يبنى عليه الدين. Itikadi sahihi ndiyo msingi ambao hujengewa juu yake dini ya Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya risala al-usul as-sitta للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Tulifikia al-aslu ar-rabi', msingi wa nne, bayanu al-ilmi wal-ulama wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum, kubainisha ilmu. Ni ipi ilmu ambayo atakikana Muislamu kuijua, wal ulama, na ni nani wana wa vyuoni, wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum, na kubainisha wale wanaojifananisha na wanawavyuoni wala wao si katika wanawavyuoni. Qala bayanu al-ilmi wal ulama wal fiqh wal fuqaha wa bayanu man tashabbaha bihim wa laysa minhum, kubainisha ilmu na wanawavyuoni na fiqhi na waliofahamu hiyo fiqhi, na kubainisha alaykum salam wanaojifananisha na wao wala sio katika wao. قال وقد بين الله تعالى هذا الأصل في أول سورة البقرة من قوله يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم، الآية، إلى قوله يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Katika hizi aya Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hilo. ويزيده وضوحا ما صرح به السنة في هذا الكلام الكثير البين الواضح العام البليد. Nazidisha kuweka wazi yale ambayo yametajwa wazi wazi katika sunna yanayofungamana na haya maneno. Mengi yamekuja yaliyo wazi katika sunna ambayo hata ami ambaye ana uzito katika ufahamu pia atafahamu. Thumma sara hadha aghrab al-ashya, kisha ikawa ni jambo geni sana. Wasara al-ilmu wal-fiqh huwa al-bid'a wad-dalalat, ikawa ilmu na fiqh ni uzushi na upotofu. Wa khiyaru ma indahum labsu al-haqq bil-batil, na kibora walichokuwa nacho watu hawa ni kuvisha batil vazi la haki, haki ikaonekana batil na batil ikaonekana ni haki. وصار العلم الذي فرضه الله تعالى على الخلق ومدحه لا يتفوه به إلا زنديق أو مجنون. Ikawa ile ilmu ambayo Allah ameifaradhisha juu ya waja wake na kuisifu kwa wao haizungumzi isipokuwa zandiki au majnun au mwendawazimu. Yani yule mwana wa chuoni akawa aonekana ni mwendawazimu. Wasara man ankarahu waadahu wasannafa fi at-tahdhir minhu wan-nahy anhu huwa al-faqih al-alim. Ikawa yule anayekanusha ilmu hii na kuifanyia uadui, bali akaandika katika kutahadharisha kutokamana na ilmu kama hii na kukataza, huyo ndiye mwana wa chuoni. Na wallahi haya maneno aliyozungumza ndio leo yalivyo. An-Nabii sallallahu alaihi wasallam Akhbara anha, Mtume sallama ameyazungumza haya katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud na Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna bayna yaday as-sa'ati ayyaman yurfa'u fiha al-'ilmu wa yanzilu fiha al-jahlu wa yakthuru fiha al-harju wal-harju al-qatl. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kabla ya kiyama, karibia kiyama kikaribia, yurfa'u fiha al-ilm, kuna zama hizi ambazo ziko karibu na kiyama, ilmu itanyanyuliwa, bimaana ilmu itaondoka, na kuondoka kwa ilmu ni kuondoka kwa wanaovyuoni. Kila anapokufa mwanawachuoni ni ilmu imeondoka, na hushuka ujinga. Sasa ujinga ndio ukaenea na kutakithiri umwagaji wa damu ovyo ovyo, watu wauana kwa sababu za kijinga kabisa, sababu ambazo si sababu za kuuana. وفي الصحيحين عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل ويشرب الخمر ويظهر الزنا. Katika Bukhari na Muslim, Mtume sallama azungumza katika dalili na alama za kiyama, an yurfa al-ilm, ilmu itanyanyuliwa na kuondolewa katika ulimwengu. Kila anapokufa mwanawachuoni na ilmu imeondoka, na ujinga ndio utakuwa ni wenye kuthubutu na kubakia, sababu inapoondoka ilmu kubakia ujinga. Wayushraba al-khamru, pombe ikawa ni yenye kunywiwa wazi wazi, wala watu hawajali. Wayadhhara zina, na uzinifu utadhihiri na kuenea, waliyadhu billah, mpaka mwisho watu waona ni kitu cha kawaida kabisa, waliyadhu billah, mtu kufanya uchafu wa zina. Na kuna adilla nyingi zinazungumzia hapa. Ni jambo ambalo kila mmoja aona tuko katika masiku ambayo ameyazungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: قوله بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء إلى آخره. المراد بالعلم هنا العلم الشرعي. علم inayokusudiwa hapa ni ilmu ya kisheria. وهو علم ما أنزل الله على رسوله من البينات والهدى. هذا التعريف موجز جامع مانع للعلم الشرعي. Hii taarifa Sheikh Ibn Uthaymeen imekusanya kila kitu kinachofungamana na ilmu na kuzuia kile ambacho kifungamana na ilmu. Sema ilmu ma anzala Allahu ala rasulihi min albayinati walhuda. Kwa hivyo ilmu ni kitu gani? Ilmu ni yale aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake katika mambo yaliyo waziwazi na uongofu. Falilmu ma'rifatu alhuda bidalilihi, ilmu ni kujua uongofu kwa dalili yake, nayo ni hii ambayo Allah ameiteremsha kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. والعلم الذي فيه المدح والثناء هو علم الشرع, na ilmu ambayo ndani yake munakusifiwa na kutajwa kwa uzuri ni ilmu ya sheria. Ilmu ma anzalahu Allah ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam min alkitabi walhikma, ilmu ambayo ni yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an na Sunna. Qala Allah ta'ala: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala akakanusha uwepo sawa baina ya wale walio na ilmu ya sheria ya Allah na wale wasiokuwa na ilmu.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Katika fadhila za hii ilmu ni kuwa anayebeba ilmu kama hii na kuitendea kazi, basi huyu Allah amemtakia khairi. Yule ambaye Allah amtakia khairi humfahamisha hii dini, akajifunza ilmu ya kisheria na kuitendea kazi ilmu kama hii. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, mitume hawakurithisha watu dinari wala dirham, yani hawakurithisha watu dunia. Wa inma warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, walichokirithisha mitume ni ilmu. Kwa kila ukichukua sehemu kubwa ya ilmu wazidi kupata urathi mkubwa zaidi katika urathi wa nani? Wa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. ومن المعلوم أن الذي ورثه الأنبياء إنما هو علم الشريعة. Ni jambo ambalo linajulikana kuwa kile walichokirithisha wanaoviona mitume ni ilmu ya kisheria wanaoibeba ulama. ومع هذا فنحن لا ننكر أن يكون للعلوم الأخرى فائدة. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema pamoja na kusema hivyo, sisi hatukanushi kuwa elimu nyingine ni hizi elimu za kidunia ndani yake mna faida, ili jambo tulikatai. Walakinaha faidatun dhatu haddain, lakini ni faida ambayo ina pande mbili. In a'anat ala ta'ati Allah wa ala nasri dinillah wantafa'a biha ibadullah kanat khairan wa maslaha. Ikiwa ilmu kama hiyo itasaidia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kunusuru dini yake na waja wa Allah wakanufaika na ilmu kama ile, itakuwa basi ni khairi na maslaha. وقد ذكر بعض أهل العلم أن تعلم الصناعات فرض كفاية وهذا محل نظر ونزاع. Sheikh Ibn Uthaymeen asema kuna baadhi ya wanawavyuoni wametaja kuwa kujifunza hizi ilmu za sanaa mbalimbali, engineering na mengineyo yale yanayojulikana, ni fardhu kifaya. Asema na hapa kuna nadhara na kuna mvutano sana baina wanaovyuoni kuhusu hili. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala jambo hili amelibainisha fi ghairi ma mawdhu, katika sehemu nyingi katika vitabu vyake. Wa aqama al-hujjata wad-dalil ala anna ta'allum as-sina'at laysa bi fardhi kifayatin aslan. Akabainisha kuwa ili jambo la kusoma ilmu za sanaa mbalimbali si fardhu kifaya aslan. Limadha? لأن فرض الكفاية يكون مفروضا على عموم الناس. Kwa sababu fardhu kifaya huwa ni faradhi ambayo imefaradhishwa kwa kuenea kwa watu wote. Thumma idha qama bihi ba'dhum saqata fardhu talabihi 'an al-akharin, bimaana baadhi yao wakifanya itakuwa imeanguka ile faradhi kwa wale wengine. ويلزم من هذا أن يكون الله قد كلف جميع الأمة أن يكون كل منها حائكا صانعا طبيبا مهندسا. Na hapa italazimu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekalifisha umma wote kwa kila mmoja, imma awe ni tabibu, awe ni mhandisi, yani engineer, ila akhir. Kama mwisho alipozungumza Ibn Qayyim, hadha mafrudun ala aljami' idha qama bihi ba'dhum saqata talabu fardhi 'an albaqin fahal kallafa Allahu al-ummata bidhalika. Hivi hii ndio fardhu kifaya, kuwa Allah afardhisha juu ya umma wote, baadhi ya wao wakifanya yatosheleza wengine. Sasa je, Allah subhanahu wa ta'ala aliwakalifisha umma hili jambo? La. Ukisema naam, itabidi utoe dalili. Maana wapo baadhi ya watu kwa kuwa yeye hakusoma dini ameng'ang'ana tu, kwa kuwa yeye hana ilmu ya dini Asema na hii pia ndio ile ile qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, ile fadhila iliyotajwa kule pia hii imo. Ang'ang'ana kwa sababu huku hataki kusoma. Awe soma dini, soma dini. Ndio hao wanaojifananisha na wanaovyuoni wala hawamo, kwa kuwa amebeba PhD kwa mfano katika engineering mfano, basi ndio avae kilemba kikubwa, avae na koti kama kadhi, kisha aweke na shal kwenye bega lake la kulia ama kushoto, kisha naye pia akienda msikitini atakaa tangulizwe naye atoe khutba. Ndio pale sasa wana vioja. Jamaa aja na bonge la padi lile kwenye khutba, vidole vatembea tu, akichoka yuakaa chini aeka mguu namba 4, huku yotoa khutba, huku yasoma. Ukimuuliza kwamba ni wajibu kusimama, kweli si wajibu, hata kuonyesha tu pia wajua. Hawa ndio wanaojifananisha na wanaovyuoni wala hawamo katika wanaovyuoni. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilmu hii haiingii hapa, sababu asili yake ni kuwa haikukalifishwa kwa mtu. Kwa hiyo kuna nadhara hapa, lakini tutakwenda kutizama zaidi kwenye sehemu ambazo wanaoviona wamezungumza hili. Wa ala kulli hal, Sheikh Ibn Uthaymeen asema فالعلم الذي ورد الثناء فيه وعلى طالبيه هو فقه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. على كل حال، ilmu ambayo yamekuja mapokezi, yani kuwa wamesifiwa wenye kuibeba ilmu kama ile na kuitafuta ilmu kama ile, ni kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama ada dhalika fa in kana wasilatan ila khairin fahuwa khairun. Kinyume na hivyo, yani ilmu nyingine zilizobakia ambazo si za sheria, ikiwa ni njia inayopelekea kwenye khairi basi ni khairi. Wa in kana wasilatan ila sharrin fahuwa shar. Ama ikiwa ni wasila, njia ya kuwapelekea watu katika shari, itakuwa ilmu kama ile nini? Ni shari. Wa in lam yakun wasilatan lihadha wa hadha fahuwa daya'u waqtin wa laghw. Ama ikiwa la kuna khairi ndani yake wala shari, basi ni kupoteza muda, ni upuzi tu, ni upuzi. Na kuna ilmu nyingi ambazo watu hufundishwa, lakini ukiangalia ndani yake utakuta ni upuzi tu, hasa ikiwa ni ilmu ambayo haikufai chochote. Kuna watu soma ilmu haimfai chochote, na wengine wasoma ilmu ambayo baadaye haja kumletea nini? Madhara, kama kusoma falsafa. Soma falsafa alafu baadaye kaja kumletea madhara. Ilmu kama hizi ni haramu. Wallahu musta'an. Qala wal ilmu lahu fadailu kathira, ilmu ina fadhila nyingi sana. Minha, miongoni mwa fadhila za ilmu ya kisheria, anna Allah yarfa'u ahla al-ilmi fi al-akhirati wa fi ad-dunya. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wenye elimu akhira na hapa duniani. Amma fi al-akhirati fa inna Allah yarfa'uhum darajatin bihasabi ma qamu bihi min ad-da'wati ila Allah wal 'amali bima 'alimu. Ama akhira, Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua daraja nyingi juu kwa kadri ya vile walivyoisimamia hii ilmu katika kuwalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutendea kazi ile ilmu walioisoma. Wa fi dunya yarfa'uhum Allah baina ibadihi bihasabi ma qamu bihi, na hapa duniani Allah atawanyanyua waliobeba hii ilmu kwa kadri ya vile walivyoitumikia hii ilmu. Qala Allah ta'ala yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah huwanyanyua walioamini kati yenu nyinyi na wale walio na elimu katika hao waumini, Allah huwanyanyua daraja nyingi sana juu, darajat. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine sema narfa'u darajatin man nasha, narfa'u darajatin man nasha. Zaid ibn Aslam katika kuifasiri aya sema innahu al-ilm yarfa'u Allahu bihi man yasha'u fi dunya, Allah mnyanyua anayemtaka katika hii dunia. Tuishi katika asri ambayo propaganda zimeenea Kuwa mwenye kusoma ilmu ya dini atabakia kuwa mtu duni. Hiyo ni zamani kwa wale ambao walikuwa pengine haijawafikia ilmu. Zamani mtu anasibishwa na ilmu, labda kitu kikubwa anachokifahamu sana ni sura fupi katika juzu amma, na akizungumza hata yule mwenye kusikiliza pia za kumkosoa, so, anazungumza nini huyo? Ndio maana walikuwa wakidharauliwa, sababu hawakutafuta ilmu kisawasawa wengi wao. Lakini tafuta ilmu, utambue vizuri Qur'an maana yake na sunna ya Mtume sallam maana yake, wallahi sayarfa'uka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakunyanyua na hupati tabu katika hii dunia na kesho akhira. Allah atakunyanyua ukiwa na ikhlas. Kuwa na ikhlas na Allah atakunyanyua. Na hii chukua, usidharau kile unachokitafuta ewe mwanafunzi wa dini, usidharau. Uko katika kheri, endelea kushikamana na kheri kama hiyo, utakuja kuona matunda yake hapa duniani na kesho akhira biidhnillahi ta'ala, kwa sharti uwe na ikhlas, utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ufuate asbab, na utakuja kukumbuka kuwa kweli hii ilmu ya kisheria mtu akisoma kikweli kweli, Allah humnyanyua juu sana, humnyanyua juu sana. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, hayawezi kuanguka. Narfa'u darajati man nasha, yarfa'u Allah bihi man yasha'u fi dunya. Hii ilmu ya kisheria Allah humnyanyua yule anayemtaka hapa duniani. Wa minha, na miongoni mwa fadla za ilmu, annahu irthu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, yatosheleza kuwa ilmu ni urathi wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, innal anbiyaa lam yuwarrithu dinaran wala dirhama inma warathu al-ilm faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir, kama tulivyoeleza hadithi. Wa minha annahu mimma yabqa lilinsani ba'da mamatihi, ilmu ndio kile kitakachobakia katika vile vitakavyobakia kufikia ajiri yake kwa yule mwanadamu mpaka baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Faqad thabata fi alhadithi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha mata al-'abdu inqata'a 'amaluhu illa min thalath. Mja anapofariki dunia amali yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Kwa mfano akajenga msikiti, watu wakaendelea kuswali katika msikiti kama ule, ajira yapata. Kachimba kisima, watu wapata maji katika kisima kama kile baada ya kuondoka, ajira. Au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo ameifundisha watu wakawa wanufaika nao na kuitendea kazi, na wale wanafunzi wakaibeba na wao pia wakawa waifundisha, wa hakadha. Au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atakayebakia nyuma awe amuombea. Na wewe ukitaka kujijua kuwa ni mtoto mwema ama muovu, jiangalie hapa. Ikiwa wawakumbuka wazazi wako kila wakati na kuwaombea, unaposwali, unaposujudu wawaombea, basi wewe mtoto mwema. Ama ikiwa huwaombei wazazi wako wewe, basi wewe hujakuwa mwema kwa wazazi wako, wala hujakuwa mwema kwa wazazi wako ikiwa huwaombei. Haswa yule mzazi ameondoka duniani, ahitaji dua yako, pengine iwe ni sababu biidhnillahi taala iwe ataokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kunyanyuliwa daraja katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha mtoto yuko hapa duniani hamuombei Mungu. Lakini sisi pia wazazi wakati mwingine twachangia katika hili jambo ikiwa hatutawafunza watoto wetu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wacheni kutanguliza dunia, wacheni kutanguliza dunia, tutajuta wallahi kwa kuipenda sana dunia. Leo mtoto akifika darasa la 8 khalas washakhitimu huyo, ankhitimu, ashajua kila kitu katika dini. Na mara nyingi utapata mtoto akiwa darasa la 8 pengine labda huku madrasa iko rabi, khamis, sadis. Kwa hivyo atolewa shule, atolewa nani madrasa. Kwa nini?
Kwa sababu mzazi ataka lile ambalo ni muhimu zaidi kwake, ambao nini? Dunia yake yule mtoto. Wangapi katika wazazi wamejuta kwa kuwasomesha watoto wao ilmu ya dunia, na hakuna wala hakutapatikana mzazi yoyote atasema najuta kumpeleka madrasa. Wallahi utasikia hivyo. Ambaye atasikia hilo anionyeshe. Kwa sababu anayempeleka mtoto madrasa huko kuna kusomeshwa dini, vile itakavyokuwa hata akifeli yule mtoto bado yeye ana nini? Ana ajri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na iwajua kuwa mmempeleka pahali pa kheri. Lakini wewe nampeleka huko na kumpeleka si haramu, ukimpeleke, lakini huku ukampunja akawa hajui dini yake wala haifahamu dini yake, hamfahamu Mola wake. Umsomeshe mpaka amalize chuo kikuu, kisha akapata mwanamama, I love you, you love me, mashaallah, wameoana, waishi namna wewe ulivyomlea aishi. Sasa baba nguvu hana tena za kuchuma, atarajia kuwa mtoto wake pengine atamwangalia kama alivyokuwa afikiria yeye, lakini mwanawe amwambia I have my own family. Angalia familia yako mwenyewe mzee, mimi nina familia yangu, nina mke na watoto bwana, pia wewe atakuletea mzigo wako. Najuta kumpeleka kule, senti zangu zimkwenda bure. Ah, basi sisi tukwambia kabisa zisiende bure, mpeleke madrasa pia, amjue Mola wake. Na ndio utakapoondoka duniani mtoto huyu atakuombea. Wale wanzidi, aendelee hivyo hivyo bwana. Mustakbali wake itakuwaje? Wewe mwenyewe hapo ulipo hujui utaishi dakika moja tu itakayokuja, hakuna anayejua. Una wasiwasi na jambo ambalo haliko katika mikono yako. Mustakbal, mustakbal, Allah hajakuandikia riziki. Wewe huamini kama Allah amekuandikia riziki yako kuanzia uzaliwe mpaka utakapoondoka duniani? Uamini eh? Mwanzo matajiri wakubwa huku kwetu wote majahili, majahili wengi. Wewe hujaona hivyo? Mtu ataka kusoma. Kuna mmoja tajiri akiketi kwenye mikutano hata kile Kiingereza aelewe, ashika gazeti ati wasoma hivi huku yuasikiliza. Hawa wale watu hawamuoni, ni meno, kumbe ajui lile gazeti lenyewe ameligeuza juu chini, hata hajui ameshika hivi ubavuni hapa na yule PA wake. Vipi, anasemaje, bei gani? Ambiwa 100 maana yake ni shilingi 100. Mwambie 80, mwambie 80. Yeye ameketi ubavuni pale. Yule ndio anambia 80 shillings. Ndio biashara yazungumzwe. Lakini Allah anamfungulia katika dunia, awaandika hawa hao wanakwenda kujisumbua kule. Awaandika. Kwani haya julikani yamo tu mengi tu. Fanye kazi wewe kisha mtu jahili ndio aje kuandikia. Akuandika kazi, kuja time hii, ondoka, fanya hivi, kaa chini, simama. Nani? Jahili. Allahu musta'an. Ahin. Haya tunasema kwa wale ambao hawataki kuisoma dini. Ama ukisoma dini na dunia yako ifahamu, alhamdulillah ni khairi juu ya khairi, wallahu musta'an. ومنها أن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يرغب أحدا أن يغبط أحدا على شيء من النعم إلا على نعمتين. Katika fadhila za ilmu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuamrisha yoyote yule awe atakuwa na wivu mzuri, hasadi nzuri. Ghibta ni nao min alhasad lakin mahmud, ni aina ya hasad ambayo ni nzuri, bimaana watamani na wewe uwe kama fulani, sio kuwa Allah ampokonye ile neema. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuamrisha mtu yoyote kuonewa hasadi nzuri hiyo isipokuwa watu wangapi? Wawili, aina mbili ya neema walizopewa hawa watu. Wahuma talabul ilmi wal amali bihi, kutafuta ilmu na kuitendea kazi ilmu. Walghaniyu alladhi ja'ala malahu khidmatan lilislam, na tajiri ambaye mali yake ameifanya na kuisalitisha katika kuutumikia Uislamu. فعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi ithnatayn. Kwa hivyo Mtume sallam akaruhusu hasad kwa watu walio na neema hizi aina mbili. Na hasad inayozungumzwa hapa ni ghibta, wala sio ile hasad kumuhusudu mtu ukatamani neema aikose, la, watamani na wewe angalau uwe kama yeye. Rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqqi. Wa kwanza ni yule ambaye Allah amempa mali, ana mali nyingi, mali yake akaisalitisha na kuiangamiza, lakini katika haki, akawa aitumia katika haki. Wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, na mwingine Allah amempa hikma, yani ilmu, ile ilmu akawa aitendea kazi anapohukumu baina ya watu na huifundisha ilmu kama ile, wa hakadha. Wa minha anna al-ilma nurun yastadhi'u bihi al-'abdu fayarifu kayfa ya'budu rabbahu. Katika fadhila za ilmu, ilmu ni nuru, nuru ile humuongoza mja akawa atambua namna gani amwabudu Mola wake, wa kaifa yuamilu ghayrahu, na vipi ataamiliana na wenzake. Fatakunu masiratuhu fi dhalika ala ilmin wa basira, anapokwenda katika njia hiyo ya kumwabudu Mola wake na kuamiliana na watu, aenda akiwa na ilmu na ufahamu wa kile anachokifanya. Wa minha anna al-alima nurun yahtadi bihi an-nasu fi umuri dinihim wa dunyahum, mwanawachuoni ni nuru, watu huongoka kwa kupitia huyu mwanawachuoni katika mambo ya dini yao na dunia yao. Wala yakhfa ala kathirin minan nasi qissatu ar-rajuli alladhi min bani Israil qatala 99 nafsan. Wengi kati yetu sisi tufahamu hiki kisa cha yule bwana katika Banu Israil ambaye aliua nafsi 99. Fasala rajulan abidan hal lahu min tauba, akamuuliza bwana mmoja mtu wa ibada nyingi lakini hana elimu, akamwambia mimi mmeua watu 99, waonaje naweza kutubia kweli na tauba yangu kukubaliwa? Fakaanna al-abid ista'zama al-amr, kwa sababu ni mtu wa ibada lakini ana ilmu, akaona lile jambo kubwa mno. Faqala la, wewe hauna tauba. Mimi sina tauba. Faqatalahu as-sa'ilu faatamma bihi al-mi'a. Akamwambia basi wacha nikukamilishe hiyo 100 kama maadamu samehe ya nini sasa, wacha niue tu, sisi samehe bwana, wacha nikamilishe 100 ili iwe kamili 100. Bwana akauawa. Kipi kilichomsababishia kuuawa? Jahili, ujinga, kitu kibaya. Ujinga jamani ni mzigo, tusomeni jamani, wallahi tutafute ilmu. Ujinga wafanya watu wauawe, angalia kama hao. Wewe mtu ashakujilia ashakwambia mimi naua 99, si useme Allahu a'lam, basi angalau pia usalimike pale. Lakini wewe huna toba. Basi wacha nikumalize na wewe 100 ndio nisipate tauba sawa sawa. Sina tauba. Ushamkatisha tamaa. Thumma dhahaba ila alimin fasalahu fa akhbarahu anna lahu tauba, kisha akaenda kwa mwanawachuoni. Mwanawachuoni akamwambia kwa nini bwana tauba yakubaliwa? Wa annahu la shay'a yahulu bainahu wa baina at-tauba, hakuna kizuizi kinachokuzuia baina yako wewe na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma dallahu ala baladin ahluhu salihun liyakhruja ilayhi, kisha akamwelekeza katika nchi ambayo watu wake ni wema ili aende huko kamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fakharaja faatahu almaut fi athna'i at-tariq wal-qissatu mashhura. Fanzur al-farqa baina al-alim wal-jahil. Akatoka ile bwana kaenda, mauti akampata njiani, na kisa ni mashuhuri kichajulikana katika hadithi ambayo ni sahihi. Tizama tofauti baina mwanawachuoni na jahili. Idha tabayyana dhalika fala budda min ma'rifati man hum alulama haqqan, Baada ya kubainikiwa na hayo, ni lazima tujue ni nani wanawavyuoni kikweli kwa haki. Humur rabbaniyun alladhina yurabbuna an-nasa ala shari'ati rabbihim, ni wale walezi wanaowalea watu katika sheria ya Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta yatamayyaza haula'i ar-rabbaniyun amman tashabbaha bihim wa laysa minhum. Kwa kuna wajibu wa kujua ni nani wanaovyuoni ili uweze kupambanua ni nani hao wanaovyuoni walezi kutokamana na wale wanaojifananisha na wao wala si katika wao. Yatashabbahu bihim, yani bil ulama ar-rabbaniyin, ajifananisha na wao fi al-madhhari wal manzari wal maqali wal fi'ali. Madhhari yake angalia wanaovyuoni wavaa nini, wavaa kanzu, yeye pia avaa kanzu, wavaa kofia, yeye avaa kofia. Wasikia kwenye habari tulimuuliza Sheikh fulan bin fulan, ukimwangalia yule mtu kavaa tu kile kizibao, mvaa kizibao kile na kanzu, najua kapiga kofia moja ya ghali ile, alafu yozungumza yeye ndio ulimi yazungumza kwa niaba ya Waislamu. Jahili mkubwa kinajifananisha na wanaovyuoni. Ukiangalia mandhari yake, namna anavyozungumza, vile vitendo anavyofanya, utafikiri hakuna kama yeye. Lakinahu laysa minhum fi nasihati lilkhalqi wa iradati alhaqi, lakini si katika wao katika kuwatakia kheri watu na kuitaka haki. Fakhiyaru ma indahu an yalbisa alhaqa bilbatil, kikubwa ambacho cha kheri pengine anacho yeye ni kukanganya watu na kufanya watu waione haki ni batil na batil ni haki. Wayasughahu biibaratin muzakhrafa, akaipamba ile batil kwa ibara zilizo na mapambo kama wanavyofanya makhurafi, mashekhe shekhe hao kikhurafi hao hufanya mambo kama haya. Ukamwona kwenye clip wamejitoa wakapamba pamba maneno na nini, lakini ni ukhurafi mtupu. Yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a, mwenye kiu adhania ni maji, kumbe ni mirage. Kiingereza ita mirage. Ile ukiangalia kwenye jua hivyo ona kama kuna maji kule, ukifika mna kitu. Bal huwa albid'u wadh-dalalat alladhi yadhunnuhu ba'd an-nas huwa al-ilm wal-fiqh. Sikiza kigogo hicho, kumbe ni bid'a na upotofu mtupu ndani yake. Yani, na hii mifano iko mingi sana. Kuna mmoja khurafi upenda kuzungumza, katajataja vitabu vikubwa vikubwa, katajataja hivi. Hata Ibn Taymiyyah pia asema katika kitabu chake Iqtida Siratul Mustaqim, asema hivi na hivi. Ukiangalia hicho kitabu, wallahi sivyo alivyozungumza yeye. Akate maneno nyuma, akate maneno mbele, ili amaanishe vile anavyotaka yeye. Ukisoma ukuta kuwa sivyo anavyozungumza Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Na haya mimi nimeyalahidh kwa hawa, ndio nikasema mimi asli ya mzushi yoyote ni muongo mpaka uthibitishe ukweli wake. Asli ya mzushi ni muongo mpaka uthibitishe. Usione vitabu vikubwa vikubwa. Hata Ibn Rajab al-Hanbali pia amesema katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif, wasikia watajua vitabu si vipo tu makatib. Zamani waweza kuwatishia watu hivyo, lakini siku hizi alhamdulillah vitabu vipo. Ikiwa huna wewe kitabu, utaingia kwenye mtandao, kitabu utakileta. Alhamdulillah, njia zimekuwa sahali na ujinga ndio umeenea kwa sababu ya watu kama hawa wanaojifananisha na wanaovioni na hawamo katika wao. Haya ni mambo ambayo yapo. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema yale mambo ya bid'a na upotofu, baadhi ya watu wadhania ndiyo ilmu na fiqh ile, wa anna ma siwahu la yatafawahu bihi illa zindiqun au majnun, ambaye azungumza haki na ilmu aonekana huyu zindiq, huyu mwenda wazimu. Na hili jambo mwalilahidh katika mujtama. Hadha maana kalam almuallif rahimahullah, hii ndio maana maneno ya mwandishi rahimahullah. Wakaannahu yushiru ila a'immati ahli albid'i almudallin, ni kana kwamba aishiria kwa viongozi wa bid'a wanaopoteza watu, alladhina yalmizuna ahla sunnati bima hum bari'una minhum, Wale wanaowapagaza na kuwasingizia na kuwatupia ahlus sunna mambo ambayo wako mbali nayo. Liyasuddu an-nasa 'anil akhdhi minhum, ili wazuie watu wasichukue ilmu kutoka kwa ahli sunna. Wa hadha irthu alladhina taghaw min qablihim wa kadhabu ar-rusul, na huu ni urathi wameurithi kwa wale waliotupa mipaka kabla yao, wale waliokadhibisha mitume wa Allah, kama qala Allah ta'ala kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun. وقال الله تعالى أتواصوا به بل هم قوم طاغون. Hakutumilizwa kabla yako mtume yoyote isipokuwa umma wake waliomkanusha wasema huyu ni mchawi ama mwenda wazimu. Na kila mtume akitumilizwa huwa namna hiyo. Atawasau bi, wamehusiana? Hawakuhusiana, lakini wote wana kitu kimoja, ni watu waovu kupita mipaka, na sallallahu alafiyata wassalama. Kwa hivyo ni lazima kupambanua baina wanawavyuoni na wale wanaodai ilmu, na kupambanua baina ilmu ya dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu kuitafuta na Mtume sallama pia kuhimiza watu kuitafuta, na ilmu ambayo sio katika ilmu ya sheria Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika mambo ya bid'a na upotofu na khurafat, wal iyad billah. Huu ndio msingi wa nne katika misingi hii sita aliyotaja Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.